E bwana, tunaweza kusema kwamba taifa la Marekani limegeukwa na shirikisho la soka kule barani Ulaya. Hili si lingine ni UEFA ambao kimsingi wamekuwa wakiratibu michuano ile ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya, lakini pia tunazungumzia kuhusu Europa na michuano mingine ambayo imekuwa ikihusisha timu mbalimbali. Bwana, mara baada ya mwamuzi kutoka katika taifa la Somali ambaye sio mwingine ni Omar Abdulkader Artan ambaye kimsingi alizuiwa kuingia kunako viunga vya Marekani kwenye World Cup ambayo inatarajiwa kuanza muda mchache kuanzia hivi sasa. Sasa amefanikiwa kupata teuzi, tunaweza kusema hivyo bwana. Shirikisho la mpira wa miguu kule barani Ulaya limemteua Omar Abdulkader Artan kuchezesha mchezo wa UEFA Super Cup ambao utawahusisha mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, sio wengine ni PSG, pamoja na mabingwa wa Europa League, sio wengine ni Aston Villa kutoka pale nchini Uingereza. Sasa watu wamekuwa wakitafsiri tofauti. Ikumbukwe hivi sasa taifa la Marekani limekuwa ni taifa ambalo limekuwa na migogoro na mataifa mengi sana ulimwenguni kote, sio huku tu barani Afrika, lakini pia tunapozungumza hivi sasa kuna mzozo ambao umekuwa ukiendelea kule Mashariki ya Kati dhidi ya taifa la Iran, lakini pia tumesikia kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi kutoka katika mataifa ya Ulaya. Sasa wameamua kumpiga chini na kumuonyesha kwamba Marekani wamekosea kumkataza Umar Abdulkader Artan kuingia kunako taifa hilo kwenye kuchezesha michezo ya kombe la dunia. Sasa amefanikiwa kupata teuzi na hii imekuwa ni sehemu ya aibu kwenye taifa la Marekani, na mara baada ya Abdulkader Artan kukataliwa kuingia kunako taifa la Marekani, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Ikumbukwe pia hata rais pia wa shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana Gianni Infantino pia ameshindwa kuteketea hiki ambacho anakifanya Marekani, kwa maana Marekani tunapozungumza ni miongoni mwa mataifa ambayo ni super power country ambayo kimsingi ni ngumu kuyaamulia pindi ambapo wao wanapoamua la kwao. Sasa Umar Abdulkader Artan amefanikiwa kupata teuzi wa mchezo wa UEFA Super Cup ambao unatarajiwa kuchezwa Agasti 12 mwaka huu. Sasa nasema Mwenyezi Mungu akitaka kukupa kuandikia barua, hiki ndicho ambacho kimetokea kwa Umar Abdulkader Artan mara baada ya kulamba teuzi. Hupi wewe mtazamo wako juu ya hiki ambacho wamekifanya UEFA juu ya Umar? Na imekuwa ni furaha kubwa kwa mataifa kutoka huku katika bara la Afrika ambao kimsingi walikuwa wanafurahia kumuona Umar akiendelea kutimiza ndoto zake katika sekta hii ya urefali ambayo kimsingi amekuwa ni miongoni mwa marefa ambao amekuwa akifanya vizuri, wale ambao wamekuwa wakimfuatilia hususan katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, miongoni mwa marefa ambao wamekuwa wakisimamia vizuri kanuni na sheria ambazo zinapaswa kusimamiwa, ni miongoni mwa waamuzi hodari, na ndio maana shirikisho la mpira wa miguu barani ama duniani kote kwa maana ya FIFA wakaona kwamba ni mwamuzi ambaye anaweza ama ana qualify kwenda kuchezesha kombe la dunia. Ni mara chache na ni waamuzi wachache ambao wanachaguliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia. Ni waamuzi ambao wanakuwa na performance nzuri, consistency nzuri na hawana shutuma mbalimbali. Ikumbukwe tumeona FIFA waliweza kumpiga chini mwamuzi kutoka taifa la Kongo Janja Kindala ambaye kimsingi amekuwa na nyakati tofauti tofauti na akihusishwa na tuhuma mbalimbali, tukaona wakamtoa katika listi ya waamuzi ambao watakwenda kuchezesha World Cup. Sasa Umar Abdulkader Artan amefanikiwa kuingia katika rekodi nyingine kubwa ambayo kimsingi ni sehemu ya ndoto yake kuchezesha michezo ama mchezo mkubwa. Sasa amepewa mchezo ambao utawahusisha bingwa wa UEFA Europa League pamoja na bingwa wa UEFA Champions League, kwa maana PSG dhidi ya Aston Villa. Funga Meza Junior, endelea kunifuatilia kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama fungameza_jr. Kuanzia sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.